Wanasema don't judge the book kwa cover yake. Wamenitizama nilivyo wakasema wanijaribu. Wamekosea, hapa sipo. Lakini uzuri ni kwamba mimi nilitoa ufafanuzi siku moja tu, kilichofuata wenye nchi ndio walijibu, si ndio? Na ile ndio kimenipa moyo, naendelea sasa kutafuta watu wengine. Maendeleo ndugu zangu ni ngazi. Kuna maendeleo ngazi ya taifa, ni hayo tunayoyafanya, mamiradi mikubwa hayo ya kuhakikisha nchi inapata umeme, nchi itapata maji, mabarabara yanafunguliwa, madaraja yanajengwa, madude gani yanafanywa, madege yananunuliwa. Hayo ni maendeleo katika ngazi hiyo ya kitaifa. Lakini maendeleo ni ngazi ya wananchi kule chini. Hatuwezi kwenda na maendeleo ngazi ya juu tukasahau wananchi kule chini. Lazima tuguse wananchi kule chini. Nilimsikia mmoja juzi hapa anasema, oh, manake tu invest kwenye elimu, manake elimu imetupwa. Nani kasema elimu imetupwa? Hiki tunachofanya ni kitu gani? Tuna invest kwenye elimu. Nadhani kwa sababu nchi imeendelea, siasa zimetulia, hawa watu hawana cha kufanya. Kwa hiyo wanarudia vitabu vile vile, peji zile zile. Kwenye investment ya elimu tulishaliona na ndicho tunachofanya na tutaendelea kufanya. Kwa hiyo moja katika jambo linalogusa mwananchi moja kwa moja ni elimu, ambapo tumeweka fedha ya kutosha. La pili ni afya. Afya ya mwananchi ndio kipaumbele chetu, na huko tumekwenda na tunakwenda kwa kiasi kikubwa. Lakini jingine ni maji, ndio muhimu kabisa kabisa, maji. Na kwenyewe huko tumeweka fedha ya serikali, tumekopa huko nyuma, tutaendelea kukopa na tutaendelea kuinvest kwenye kuleta maji kwa wananchi. Hizo ni sekta ambazo lazima tuzifanyie kazi. Jengine ni umeme. Tunapozungumza maendeleo, umeme sasa hivi kwa mwananchi sio anasa, bali ni lazima. Na ndio maana serikali tunakopa kupeleka umeme vijijini. Tumeitengeneza UNESCO na TANESCO iweze kupeleka umeme vijijini. Tuliharibiwa katikati hapa kwa kusema kila mwananchi ataungiwa umeme kwa 27,000. Sio hivyo. Gharama za umeme haziko hivyo. Kuna maeneo tutafanya hivyo kuwabeba wananchi wetu. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme irudi pale pale. Waziri, umeogopa sana kusema hilo na kusaidia kulisema, nenda katekeleze. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme ibebe uhalisia. Unapompangia leo TANESCO aende akaunge umeme kwa 27,000 kwa kila mtu, yeye anatoa wapi hizo fedha? Hana pa kuzitoa. Lazima aunge umeme kwa gharama inayopaswa kwa kila pahali. Waziri, nenda simamia hiyo. Lakini ile sera yetu ya kule vijijini kabisa tuendelee nayo. Leo juzi nilikuwa naona watu wanalia kwenye TV, wameshalipa miezi kadhaa umeme hawaungiwi. Ukiuliza TANESCO anasema hatuna nguzo, hatuna vifaa. 27,000 tunafanyaje? Kwa hiyo waziri, nenda lisimamie, watu walipe fedha inayotakiwa. Kila anayetaka umeme alipe gharama ya umeme, msiende juu, lakini nendeni kwenye gharama zile ambazo mwananchi ataafodi kuunga umeme, na wa chini kabisa tuwabebe kama sera yetu inavyosema. Lakini jingine kwenye maendeleo na linamgusa mwananchi kule chini ni kumtengezea njia, barabara hizo nilizozisema za vijijini. Watu wanalima mazao yako ndani, hayawezi kutoka. Serikali zimeanza huko, tulianza, tulianza, tulianza. Sasa hivi tumepata kifursa, tutakwenda kwenye tozo, tutakwenda kukopa, tufungue mabarabara huko mawilayani na vijijini ili mazao yatoke yaje sokoni. Lakini pia tuongeze fursa za watu kusafiri na kusafirisha vitu. Kwa hiyo eneo jingine ni hilo. Eneo jingine kubwa zaidi, muhimu zaidi, ni kazi za Watanzania. Na kazi za Watanzania ni kilimo, uvuvi na ufugaji. Tunakwenda kuweka mkazo huko. Ameanza waziri wa fedha amesema kidogo, Nilikowatuma juzi niliwaambia nendeni, hebu semeni sekta ya kilimo na sekta nyingine hizo. Lakini tunaposema kilimo ni umwagiliaji, uvuvi na ufugaji. Hebu nendeni. Amefanikiwa. Tukimaliza majadiliano nao, tukisaini mikataba nao, tuna fedha ya kutosha kwenye maeneo ya kumwagilia, lakini pia kwa wavuvi pamoja na wafugaji. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha mambo yanayomhusu Mtanzania kule chini ndiyo tunakwenda kuyafanyia kazi pamoja na haya ya juu huku. Kwa tutakwenda ngazi ya juu, lakini muhimu zaidi ngazi ya chini. Kwa ndugu zangu, kwenye kufanya hivyo mikopo ni lazima. Ni lazima. Wala sitaki kuwadanganya hapa, wala sitaki kuambia chochote, ni lazima. Lakini jengine, katika mikopo ile, fedha inapokuja ikatumika ndani ya nchi, tunasaidia kujenga uchumi wa nchi, mzunguko wa fedha ndani ya nchi. Leo wakandarasi waliopata kazi vijijini kule, waliopata kazi katika ngazi za mawilaya, mabarabara, maji na mambo mengine yote, fedha inazunguka ndani ya nchi. Husikii mtu sasa analia ukata mifuko mitupu, hakuna. Anayefanya hivyo hafanyi kazi, hajitumi, ndio ambaye hana kitu mfukoni. Lakini wanaojituma, wanaokwenda kutumika kwenye miradi inayojengwa, hawalii na ukata, ndugu zangu. Kwa hiyo fedha hii mbali ya kujenga miundombinu imesaidia kujenga uchumi ndani ya nchi. Sasa mtu aniambie mikopo mibaya haifai, huyu mama kakopa tu, sasa serikali ya kukopa kopa haikuanza mwaka 2021. Serikali ya kukopa kopa toka tumepata uhuru. Tuna serikali ya kukopa kopa, na tulifika kipindi tukakopa sana na jina tukabadilishwa tukaitwa high indebted country, tukapelekwa kwenye maadjustment tukayamaliza, tukawa huru. Tumekopa kopa kote huko na maendeleo yaliyopatikana yote ni ya kukopa kopa. Haiwi ajabu leo tukikopa iwe kioja, si kioja. Tunaendeleza tu maendeleo ya watu. Debt distress. Kuna siku waziri wangu wa fedha kanipigia simu mara 3 usiku. Kasema Mwigulu hajui nimelala saa hizi. Kapiga ya kwanza, ya pili, nikasema ngoja nimsikilize. Inawezekana kumbe tayari ameshakuwa distressed na hayo madeni. Kichwa kimemchanganyika. Mama ndiyo. Salama mwanangu saizi, yeye salama mama nini? Anaambia unajua mama, baada ya haya tuliyoyafanya IMF wamenipigia. Wamesema kwamba na zile zilizobaki watatupa kwa terms hizi hizi bila riba kwa miaka 20. Kamwambia habari nzuri, mbona uko juu juu? Akaniambia niko juu juu kwa sababu. Kaambia ndio. Sema tuna madeni yamesha machua. Interest rate ni kubwa. Tutakwenda kufanya kazi ya kukusanya tulipe. Hakuna maendeleo. Ngambia Mwigulu, hebu sinikate usingizi, njoo kesho tukae tuzungumze. Siku ya pili akaja na listi yake ya madeni na yalivyoiva na nini. Mimi na katibu mkuu kiongozi tukakaa naye. Akatupitisha. Ambia sasa unasemaje? Sasa nasema hivi, huu mkopo huu tuliopata bila riba huu nusu tuingize huko, tushushe stress za deni. Angalau tupate muda tuvute pumzi, tukikusanya huko mwaka unaofuata tutakwenda kulipa, lakini hapa tuziingize hizi. Tukatizamana machoni tukasema yeye akili. Kwa tukakubaliana. Kwa anapozungumza debt distress na ni makamu wa rais, tulikuwa tayari imeshatuanza. Lakini ni mkopo huu huu ndio unakwenda kutushushia hizo stress za mikopo. Mambo ni kwa nini? Kwa akili. Unakopa kusiko riba. Jamani, hata kwenye maisha yetu si ndio tunavyofanya? Unakuwa na mikopo huku imekukaa hapa, unakwenda benki nyingine unakopa. Unalipa mkopo huu ambao umeshatimia, unaanza mkopo mpya. Uongo? Kwa nchi kuna tatizo gani kufanya hivi?
Tutakopa mikopo isiyo riba, tulipe ile ya riba kubwa ili tupate nafuu. Hiyo ndio debt distress. Kwa hiyo tunafanya distressing ya deni, tunapunguza ule uchovu wa deni. Kwa hiyo mwalimu wetu yuko hapa na atatusaidia. Haya ndugu zangu,